Welcome. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema ni mkuu Ebeneza. Hili neno linapolisoma, wacha liwe la baraka kwa mtazamaji wangu, hata nami ambayo ninalisoma, wacha Jehova, maana neno lako ni upanga, likawe la manufaa katika maisha yangu. In the mighty name of Jesus I do pray. Amen. Tutasoma pale kitabu cha Mathayo Mtakatifu 7 kuanzia 7 hadi 8, na ya kwamba we want to talk about kumuomba Mungu, kuomba Mungu, kutafuta uso wa Bwana. Wapendwa, Mungu anapatikana. Wapendwa, Mungu anajibu, but inategemea ya kwamba wewe ambao unaomba imani yako iko wapi. Haya, ingine ya kwamba usipomuomba inamaanisha hautapata. So inamaanisha ya kwamba kila wakati tutafute uso wa Bwana. Wakati mambo imekuwa magumu katika maisha yako, mtafute Mungu. Wakati ambapo unaona kuna kitu kimefanyika katika maisha yako na hii kitu ukitazama mwenyewe hauwezi, tafuta uso wa Bwana. Nitasoma, ombeni nanyi mtapewa. Tunaomba nani? Mungu. Omba Mungu. Tuseme unahitaji kazi, omba Mungu, piga magoti, omba Mungu, then chukua hatua ya kwenda kutafuta. Wakati umemuomba Mungu, naye atatumana, atatuma, atakosesha mtu amani mahali. Tuseme kwa mfano hauna kazi, Mungu ya kwamba unapomuomba kwa haki na ukweli, atatazama kule nje aone ni kweli kuna mtu ako na kazi, lakini ile mapato anapata yani hana kitu cha kufanyia. Labda mtu ni kijana pale barubaru, akipata hiyo pesa ni kwenda tu kwa ulevi. Na wewe hapa uko na familia, uko na nyumba unahitaji kulipa, uko na kazi ya Mungu unashikilia mahali. Utapata ya kwamba kutasababika mtu atafutwa kazi mahali kwa ajili yako. So that's why I'm telling you that wakati unaomba ya kwamba tuwe na imani, na Biblia imesema ombeni nanyi mtapewa. Usianze kujiuliza oh, itakuwaje? Hapana. Sasa hivi hauna kazi, omba, amini utapewa. Hauna chakula, omba na uamini ya kwamba Mungu atafanya nini? Atakupa. Then anasema tafuteni nanyi mtaona. Tunapotafuta Mungu sio kama mwanadamu. Mwanadamu unaweza mtafuta usimuone. Rafiki yako unaweza mtafuta wakati wa shida ukose kumuona, lakini Mungu ni 100%. Unapotafuta uso wake wakati wa shida utampata. Jirani, rafiki, watu wa ukoo unaweza watafuta masaa zingine uwakose, lakini unapotafuta Mungu kwa haki na ukweli utampata. Na anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunapobisha, kubisha ni ile unapiga magoti, unapaza sauti, naye Mungu ya kwamba anasikiza. Unapata ya kwamba anatega sikio ili ya kwamba akaweze kukusikia, akaweze kusikia ni nani ambaye anabisha mlangoni, yeah? Like tuseme uko kwa nyumba, mtu anabisha mlango, ya kwamba utaacha kile kitu ambacho unafanya. Kama ni redio umeweka juu, utapunguza sauti usikize ni nani ambaye anafanya nini, anabisha kule nje. The same na Mungu ni zaidi, because anasema yeye peke yake ndiye anakuwazia mema. So wakati unaenda mbele za Bwana, unapaza sauti, Mungu umebisha, Mungu anatega sikio asikie mwanangu anasema nini. Lakini wengi hatutaki kubisha, wengi hatutaki kuomba tupewe, wengi hatutaki kutafuta tuone. We must take action. Lazima ufanye nini? Uamue ya kwamba sasa hivi namtafuta Mungu, na huyu Mungu ambaye ninamtafuta nitamuona. Wapendwa, tuache kukata tamaa. Watu tuache kufanya nini?
kukata tamaa. Na 8 nikimalizia inasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ya kwamba kwa maana kila aombaye hupokea. Ukiomba utapokea. Naye atafutaye huona. Ukitafuta uso wa Bwana, ukimtafuta Mungu, ukitafuta Mungu akusaidie, ukitafuta Mungu asuluhishe matatizo yako, neno linasema utamuona. Yeyote ambaye anatafuta humuona. Alafu naye abishaye atafunguliwa. The moment umebisha, Mungu atakufungulia, atakufungulia milango zako. Kama ni school fees ya watoto utapata, kama ni chakula utapata. So long as umebisha utafunguliwa. It doesn't matter itachukua miaka ngapi, because katika maombi kuna kujibiwa direct, kuna kungoja na kuna kutojibiwa. So lazima upeleleze ya kwamba wakati umeomba uulize, omba Roho wa Bwana akuonyeshe ya kwamba hili ombi ambalo umeomba ni kweli zimeshajibiwa ama unangoja, ama ya kwamba, because wakati unaomba Mungu anatazama moyo wako na anaangalia ile ombi ambalo unawasilisha kwake ni ombi ambalo linastahili kujibiwa ama hapana. Ama unaweza kuwa unaomba, tuseme wewe ni kijana, unaomba mali, lakini Mungu anakutazama, anaona akikupa hii mali, vile utatumia wakati wa ujana wako inaweza kuangamiza, utaambiwa ngoja. So tafadhali tuzidi kumwomba Bwana, tuzidi kumtazamia Bwana, tufuate neno limesema tuombe. Tukiomba tutapewa, tukitafuta tutaona, tukibisha tutafunguliwa. Kuwa amini, tafuta uso wa Bwana, naye Mungu atakuinua, atakubariki. Shalom.